إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. Allahumma amin. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ninyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na vile vile na kaburini na kesho siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, mada zimezungumzwa nyingi ambazo zote zimelenga kutengeneza imani ya Muislamu, kumtengeneza Muislamu, kumweka Muislamu katika imani, katika njia sahihi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe mashekhe wote ambao wametangulia katika kuhudhurisha maudhuati mukhtalifa. Na mimi nimekabidhiwa maudhui hii ya kuzungumzia migogoro ya kindoa. Nafikiri haikuwa ni yangu, lakini imekadiriwa tu kwamba nizungumze niabatan. Labda kabla sijaingia kwenye kuzungumza migogoro ya kindoa, nizungumze mambo yafuatayo au jambo ambalo ni la muhimu kabla ya kuzungumza haya. Tunapaswa kufahamu ya kwamba ad-dinu mabniyu ala al-masalih fi jalbiha wa dar'i lilqaba'i. Yani dini ya Kiislamu imejengwa kwa misingi ya maslahi. Yani kuna maslahi. Yani hata sisi hapa kuwepo kwetu ni kwa sababu ya maslahi. Yani kuchagua kuwa Muislamu ni kwa sababu ya maslahi. Na kama si maslahi, hatuna haja ya kuwa hapa na wala hakuna haja ya kuwa sisi ni Waislamu. Kwa hiyo kama ni maslahi, katika kuyatafuta maslahi yale ni mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu. Lakini pia maslahi ni kuzuia yale yenye kuharibu maslahi. Sisi tunaelewana vizuri? Wakati mwingine tunapoenda kufanya maamuzi, watu wanafanya maamuzi kwa kutumia akili zao, si kwa kutumia mitazamo ya Qur'ani na Sunna katika maslahi. Ili ufanye maamuzi ambayo ni sahihi katika tatizo lako la kindoa, katika tatizo lako na mke wako, katika tatizo lako na mke wako, ni lazima uyaweke maslahi mbele, ni lazima uyaweke manufaa mbele. Kama jambo hilo katika Uislamu likiwa na maslahi makubwa, madhara ni kidogo, jambo hilo hufanywa. Na jambo likiwa na madhara makubwa, Manufaa yapo lakini ni kidogo. Yaani jambo lina madhara makubwa lakini lina manufaa. Kwani unafikiri pombe kuharamishwa haina manufaa? Inayo, lakini kwa kuwa madhara ni makubwa kuliko manufaa ikaharamishwa. Kamari, kubeti ina manufaa, lakini kwa kuwa manufaa yake ni madogo kuliko madhara yanayopatikana ikaharamishwa. Kwa hivyo hata kina lambalamba huenda kuna watu wamenufaika, lakini kwa sababu ni ushirikina Mwenyezi Mungu kauharamisha, na ni haramu ushirikina kwa sababu unasababisha madhara makubwa kuliko manufaa. Wewe unaonaje mtoto wako akachukuliwa akaliwa nyama? Hata kama kuna mtu mwingine kanufaika akapata pesa na mtu kuliwa, lipi lenye manufaa hapo? Huyu kapata pesa kwa kunufaika na lambalamba, huyu mtoto wake kaliwa nyama. Na katika hekima za wanadamu kuzikwa ni ili wanadamu wasiwe wanaliwaliwa, kwa sababu wanadamu inasemekana nyama zao ni tamu. Mtu akishaanza kula watu, tutaliwa, tutaisha. Watu wakiwa wanatupwa ovyo, wanyama wakawa wanakula watu, wakazoea nyama ya binadamu ambayo ni tamu, tutatafutwa na wanyama huku, tutaliwa. Kwa hiyo lau ingekuwa kuna manufaa Mwenyezi Mungu asingeharamisha, lakini kwa sababu kuna madhara makubwa ndio maana Mungu akaharamisha. Kwa hiyo mtu asikwambie lakini wanatusaidia, lakini wanakadha. Wewe unatumia akili. Wewe na Mungu, nani mwenye busara? Nani mwenye hekima? Nani mwenye elimu? Nani mwenye kujua zaidi? Hichi kina maslahi, hichi kina madhara. Mungu akwambie hichi kina madhara, wewe useme kuna maslahi, utajuta. Na maslahi yanapokuwa yamesongamana, yani kukiwa na jamu ya msongamano wa maslahi wa manufaa, lazima tuchague lenye manufaa zaidi. Fa intazahama almasalihu yuqaddamu al-a'la almasalih. Yani kama maslahi yamesongamana, yamekuja kwa wakati mmoja, hutakiwi kuyaacha yote au kufanya yote, basi unaangalia lile lenye maslahi makubwa zaidi. Wadhidduhu tazahumu almafasid yurtakabu al-adna min almafasid, na kinyume chake ni kusongamana kwa madhara. Madhara yanapokuja mawili, hauwezi kuacha katika hayo madhara mawili, basi bora ufanye lile lenye dhara dogo kupisha lile lenye dhara kubwa. Yaani mfano dereva anaendesha gari barabarani, ikatokea huku mlevi anakatisha barabara, alafu huku nako shekhe anakatisha barabara. Sasa hutakiwi kuacha kati ya hao, lazima ugonge mmoja. Utagonga yupi? Kwa hiyo tukiangalia kimaslahi, wote ni binadamu, lakini maslahi ya kuacha mlevi ukaua shekhe, maslahi yake ni madogo, maslahi ni madogo. Kwa hiyo vile vile hata kama ni barabarani, ikawa ni mlevi mwenyewe peke yake anavuka barabara, alafu wewe ni dereva unapakia watu 10 kwenye gari, ukimkwepa mlevi unaenda kugonga, unaenda kuua watu 10. Ni bora kumgonga mlevi mmoja anayevuka barabara ukaokoa watu 10 au 20. Hii ni kuangalia madhara, sio kutumia akili. Bwana mimi sigongi mtu, mimi na huruma sana. Unamwacha mtu mmoja unaenda kuua watu 10 kwa sababu una huruma sana. Huruma gani? Hadha jahalun, huu ni ujinga. Huu ni nini? Ni ujinga. Ndio maana leo mwanamke anaenda hospitalini ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, anafanyiwa jeraha ili mtoto atoke, mtoto awe salama na yeye awe salama, lakini amejeruhiwa. Angeachwa kujeruhiwa, ina maana mtoto anakufa na mama anakufa. Madhara ni makubwa zaidi kuliko kupasua na kumwacha ana jeraha. Atakuwa anauguza jeraha, lakini ana mtoto na yeye yuko hai. Sijui tunaelewana lugha hii? Haya hayatakiwi utumie akili kwamba mimi bwana, mimi na mapenzi sana. Unatakiwa kuangalia madhara. Yapi madhara ni makubwa? Sasa kwenye ndoa, tunapoenda kuzungumza katika ndoa, huwa mara nyingi Watu hawaangalii maslahi, hawaangalii madhara yatakayojitokeza. Yeye anaangalia moyo wake umechukia, kwamba mimi huyu simtaki tena, mimi simpendi tena, moyo wangu haumpendi. Je, kwa kuwa moyo wako haumpendi ndio muache? Kwani wewe huwezi kufanya uadilifu kwa mtu usiyempenda? Kwani wewe huwezi kufanya uadilifu kwa adui? Hivi rais wa nchi, kuna chama upinzani wanamtukana, hivi atawaambia ondokeni, msikanyage barabara za nchi yangu, msitumie hewa ya Tanzania kwa sababu siwapendi? Allah anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Ubaya wa watu usiwafanyeni na ninyi mkao wabaya, fanyeni ninyi uadilifu, kwani kufanya uadilifu ndio kuko karibu zaidi na ucha Mungu. Mtu akiwa mbaya asikufanye na wewe mbaya, umnyime haki zake. Na ndio leo wengi wanawake wakikosana na waume zao, kama mimi sikupendi, umenifanyia kadha jambo baya, basi anakimbilia kukunyima. Yaani anaona njia ya ufumbuzi wa tatizo ni kukunyima, namkomesha. Kama wewe ni mtu mwema, hiyo ni haki yake, tenda haki, kuwa mwadilifu. Kutokumpenda mtu akiwa amekukosea mtu haina maana usimtendee haki zake. Mtoto wako ametoroka, amekimbia, akaja nyumbani, unaweza ukamchapa, lakini chakula utampa na atalala ndani kwenye kitanda. Kwa hiyo huwezi kumwambia kwa sababu ulifanya ukorofi, nimekuchukia, hutakiwi kula wala kulala wala nini, huduma za baba za na mtoto hutaki kumpa. Unatakiwa ufanye uadilifu, mwadhibu kwa kosa lake, lakini haki zake mpe. Na hivyo hivyo kwa upande wa wanaume, wanapaswa kufanya uadilifu, hata kama mke wako wewe haumpendi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika ishara za kuonyesha Allah yupo, kuonyesha huruma za Mungu, kuonyesha uwezo wa Allah, ni kuwaumbieni ninyi wanaume watu wanaotokana na ninyi, wa jinsia yenu, wa namna yenu, wa kaifia yenu. Ndio maana mtu wa kwanza kuumbwa ni Adam. Hawa akatokana na ubavu, akaumbwa kwa ubavu wa Adam. Kwa hiyo mwanamke ni second material, ni material namba 2, ambapo mwanaume ni material yake ni magumu. Ndio maana mwanaume ana akili ambayo ni madhubuti, mwanaume ana misuli madhubuti, ana mifupa imara, ana sauti nzito, ana uso wa kutisha. Lakini mwanamke yeye akapewa kasauti kembamba, kalaini, nyororo kwa ajili ya kubembelezea, sababu yeye hatakiwi kutisha. Yeye ndio anayezaa watoto. Mtoto hatakiwi kutishwa. Ndio maana mtoto mdogo anang'ang'ana kwa mama yake, hata akikosewa mama, sababu anajua mama atishi, mama anabembeleza, anaita. Maamuzi ya mwanaume si sawa na maamuzi ya mwanamke. Mwanamke anafikiri haraka haraka, lakini anafeli haraka haraka. Mwanaume anachukua muda kuwaza, lakini maamuzi yake akiyafanya yanachukua muda kudumu. Ndio maana yeye mwenyewe ni namba moja kwenye material. Na ndio maana amewekewa mwanamke, amewekewa mwanaume asimamiwe. Lakini pia misuli ya mwanaume si sawa na mwanamke. Mwanaume ana mifupa imara kuliko mwanamke. Hiyo imethibitishwa na watu wa sayansi na wanatambua hilo. Na mwanaume akapewa ndevu Ili awe angalau na sura ya kutisha, hata anapotoa amri asionekane kama mwanamke anatoa sauti, anatoa amri lakini hatishi. Haya ni maumbile, hata jogoo ukimwangalia yuko na mtetea tofauti. Lakini leo wanaume wengi wanaenda kufyeka ndevu, wanataka kidevu kiwe cheupe pe, sasa kichwa na kidevu inakuwa sawa. Wakati mwingine pia nampa tabu mtoto usiku, anashindwa kujua baba na mama ni yupi. Lakini ndevu zinasaidia kwanza wakati wa baridi. Lakini pia hata mtoto anaweza kujua usiku baba na mama ni yupi, kuliko kumpotezea mtoto muda, anakuja kufuata kifua anakuta kitu cha ajabu. Sasa ukiangalia wanaume na wanawake wanafanana, hata kama wanatofautiana kwenye ugumu na ulaini, lakini wanafanana. Unaonaje kama mwanamke angekuwa ni sura ya mnyama, ni punda, umuingize kitandani, hapo kungekuwa na raha hapo? Kungekuwa na utulivu hapo? Mwanamke ni farasi au mwanamke ni wambao, mwanamke ni matofali, unalalia chaga, unabonyezwa. Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata nini? Utulivu. Lakini pia unatakiwa kujihisi ya kwamba hawa watu ni kama sisi, kwa sababu wametokana na sisi. Mwanamke ametokana na ubavu wa mwanaume, kwa hiyo ni kiungo chako. Kwa hiyo unavyoumia wewe ukitukanwa, na yeye anaumia akitukanwa. Ukipigwa unaumia, na yeye anaumia akipigwa. Akigombezwa na yeye wewe unavyoumia na yeye anaumia. Ukisemewa kabila lako vibaya unaumia na yeye anaumia. Anakasirika na wewe unakasirika. Anapatwa na njaa kama wewe unavyopatwa na njaa. Kwa hiyo unatakiwa uhisi kama ambavyo na yeye anahisi hivyo, kwa sababu ni yeye ni wewe na ni kiungo chako. Huwezi kudhulumu mguu wako wala jicho lako wala pua yako. Kibiolojia pia wakasema mwanaume ana mbegu zote mbili, ana X na Y. Akitoa Y na mwanamke akatoa X, anazaliwa mtoto wa kiume. Akitoa X kakutana na X ya mwanamke, anazaliwa mtoto wa kike. Kwa hiyo mwenye kubeba asili ya wote ni mwanaume, bado anatoa matirio yote. Kwa hiyo mwanamke ametokana na mwanaume. Kwa hiyo hawa ni wenzetu, tusiwadhulumu, tuwatendee haki kama ambao na wenyewe wanatakiwa kututendea sisi haki. Na katika vitu ambavyo tunaweza kusababisha migogoro ni kudhulumiana kwenye haki zetu. Yaani wewe unamdhulumu mwanamke haki zake na mwanamke naye anamdhulumu mwanaume haki zake. Lau kama kila mmoja atafanya haki, akatenda haki yake. Kuna mwanachuoni yeye alikuwa ni kadhi, aliishi na mke wake miaka 20, hawajawahi kugombana. Kwa sababu mara ya kwanza tu alivyomuoa yule mwanamke, mwanamke yule alikuwa ni mwerevu na alikuwa ni mjanja. Wakati wako chumbani wameshaingia, watu wameondoka, wameshangilia, wamepiga madufu, wameishia. Anapeleka mkono yule mwanaume kuanza kugusa stata. Yule mwanamke anamwambia, ya Aba Umayya ala rislika, ewe Aba Umayya, taratibu, hebu ngoja kwanza, kwa sababu wachokoza mada ni wanaume. Akamuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia mimi ni mgeni kwako, sijui tabia zako, sijui unapenda nini na haupendi nini. Fabayini li ma tuhibbu faatihi wa ma takrahu faatrukuhu, hebu nibainishie mimi mambo gani unayapenda na mambo gani huyapendi. Yale unayoyapenda nikufanyie na yale ambayo huyapendi niyaache. Yule anasema kwa kweli mwanamke huyu alinihamasisha na mimi nikatoa hotuba yangu, nikatoa speech yangu, nikamwambia kwa kweli ukithubutu kwa hayo uliyoyasema, wewe utakuwa mwanamke bora kwangu mimi. Akamweleza mimi napenda kadha wa kadha, ninachukia kadha wa kadha. Na akamuuliza vipi baba wakwe zako? Anasema mimi sipendi sana kuzoeana na wakwe. Vipi kuhusu na majirani, unasemaje? Nyumba fulani nzuri, nyumba fulani haifai. Akambainishia. Hivi ndivyo mwanamke huyu akaishi na mume wake kwa salama na amani. Anasema ila siku moja tu ndio nilimkosea, tena mimi ndio nilikuwa nimemdhulumu haki yake. Katika miaka 20 wanaishi na mwanamke hawajawahi kugombana.
Sasa nataka niende kutaja haki za wanandoa. Ninazitaja tu angalau tuzijue kwamba hizi ndio haki, alafu nitakuja mwisho kuhitimisha kwenye sehemu ambayo nimeitaja aya hii kwa makusudi, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa nini wa rahma. Kwa hiyo mawadda na rahma ndio vitu viwili vimeshikilia ndoa, ndio mihimili mikubwa ya kubeba ndoa. Lakini wanachuoni wanasema hata kama mawadda yakaondoka, mahaba yakaondoka, ikabakia rahma peke yake, pia ndoa inaweza ikadumu, watu wakaishi. Sio kama ambavyo hivi sasa watu wanavyojazwa mapenzi ya kizungu yale, umpende mwenzako, umpende mume wako mpaka umfie, mpaka umkabidhi roho yako, umkabidhi mwili wako, umkabidhi kitu chako. Ndio maana leo wanawake, mume akimwacha, akimpa talaka, anasema mimi siolewi tena kwa sababu yule nilimpa moyo wangu, nilimkabidhi, kwa hiyo ameondoka na moyo wako. Umemfia. Yaani kiasi ambacho akiachwa tena hatamani mwanaume mwingine. Je, mapenzi, maisha ya ndoa ni lazima yawe kwenye kiwango hicho ndio tuishi? Je, kama hayajawa hivyo hakuna maslahi? Je, hatuwezi kuishi? Mnasemaje? Tuzitaje haki za wanandoa au tuende tu kwenye na kipengele cha mwisho? Kama mnazifahamu mimi nipite.
Baadhi yao wana.
Kuna haki za wanandoa ambazo tunaanza na huququ zauja ala zauji. Kuna haki za mke anazotakiwa kuzipata kwa mume. Yaani mke anatakiwa afanyiwe na nani? Na mume wake. Tunatanguliza hizi kwa sababu wanawake ni madhaifu, wanatakiwa watetewe zaidi. Na ndio maana kwenye Qur'ani kuna suratu Nisa, kuna suratu Rijal. Kuna sura ya wanawake inaowatetea wanyonge, wanawake ambao ni madhaifu na watoto yatima na watu ambao ni maskini. Kwa hiyo ikapewa jina sura kuonyesha kwamba Qur'ani imewatetea wanawake, walikuwa wanadhulumiwa, wanawake walikuwa wanarithiwa. Yaani wao badala ya kurithi mali, wao wenyewe walikuwa wanarithiwa. Yaani mke wa kaka mtu akifa, kaka mwingine anamrithi mke wa mtu bila kutoa mahari, anaendeleza game mbele kwa mbele kama mchezo wa kijiti. Lakini Uislamu ulivyokuja ukaharamisha, hakuna kurithi. Mwanamke anatakiwa olewe upya, apende mwenyewe. Asipopenda anaenda kuolewa kwingine. Alafu mwanamke alikuwa apewi mirathi. Ulivyokuja Uislamu ukasema mwanamke lazima arithi, amrithi mume wake, achukue robo ya mali kama hakuna watoto, achukue 1 ya 8 kama kuna watoto. Wanawake walikuwa wanadhulumiwa, hawatendewi haki. Sasa katika zama zile za kijahilia walikuwa wanadhulumiwa huko. Sasa hivi tulipo sisi, wanawake wanadhulumiwa haki zao za kindoa, hawatendewi haki za kindoa. Mmoja anasema katika haki za kimatirio, alhuququl madia, haki za kimatirio, vitu ambavyo vinashikika, vinaonekana. Anasema anafaka. Mmoja katika haki ya wanawake ni mwanamke anatakiwa apewe anafaka. Nafaka inajumlisha mambo ya chakula, vinywaji na vinginevyo vinavyofanana na hivyo. Anatakiwa apewe mwanamke na mume wake. Mwanamke hata kama akawa ni mfanyabiashara, hata kama akawa ni tajiri, bado hiyo sio haki yake kujilisha wala kuhudumia nyumba, bado anatakiwa apewe na mume wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni wasimamizi kwa wanawake kwa sababu kubwa mbili, kwamba wao wamefadhilishwa na wanaume kwa kupewa tu jinsia ya kiume, wao ni watawala. Hicho ni kigezo namba moja. Hichi sio cha kutengeneza, hicho umepewa. Cha pili, wabima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile wanaovitoa katika mali zao kuwalisha wanawake. Ukishindwa kumlisha mwanamke, manake umepoteza sifa ya kuwa wewe ni mwanaume msimamizi. Hata kama ukajikaza vipi, hauna kigezo. Kama watoto asubuhi wanasema mama, sukari hamna, mandazi hamna, Kalamu hamna, viatu, nguo, sijui nini, mkate, kadha. Leo tunataka tule pilau. Baba, mama ndio anaeleza, wewe hauelezi, watoto hawakutaji wala hawakuongelei. Wewe ni baba wa nini? Yaani watoto kila kitu mama, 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 mama. Wewe baba wa nini? Ni baba paka? Ni baba wa mchongo? Watoto wanatakiwa waambiwe na mama yao, muoneni baba yenu. Ndio uwepo kwamba wewe kweli ni baba. Sasa baba unakaa nyuma kama abiria. Sasa hii anafaka ambapo wanaume wengi ndiko wanakofeli, wanamwachia mwanamke anaendesha nyumba kwa kutoa huduma zote hizo, mpaka leo watoto wakikua wanabaki kwa mama, hawamtambui baba. Baba utakuja kufukuzwa kama dume la nyani au la nyati, ambao si mlikuwa mnamuona baba yenu atoe huduma huyu, alikuwa yupo tu, ni kuzurura kwenye kadha na hivi kwenye kahawa. Sasa watoto wanajenga mapenzi na mama yao, wanamuona baba hana maana, baba hana thamani. Nani alitengeneza mazingira? Ni baba uliokaa nyuma kama abiria. Jambo lingine, almaskan, makazi. Nini? Mwanamke umpatie sehemu yake ya kuishi, hata kama ni nyumba za mbwa, mbavu za mbwa. Kwamba hapa ndio kwako. Sio naoa mwanamke anamkabidhi mama mkwe, anaanza kuamrishwa na mama mkwe. Nani aliyemuoa? Wewe ndio uliyemuoa, anatakiwa ajue kwako, nataka nile, nakula nini. Wewe ndio unatakiwa uache matumizi, sio anamwambia mama yako amsimamie, kwani yeye ndio amemuoa? Wewe pika chakula mpelekee mama, lakini sio mke aanze kupangiwa na mama. Ameolewa na mume, anatakiwa atambue mume wake. Alkiswa, mavazi. Wengine tunawanunulia wake zetu siku ya harusi tu, baada ya hapo imekwisha hiyo, yaani ndio imeenda hiyo. Sasa utakuja kumnunulia zile nguo za ndani ndani za kujipendezesha, aonekane mwanamke kweli, utamnunulia vile vya simple vya kuchezea mechi. Kama hizi za kutokea hujamnunulia tangu ulivyomuoa, ndio imeisha. Sasa utasema mwanamke anachakaa, mwanamke anatoka anakuja na harufu ya vitunguu, wakati wewe hushughuliki, ununui nguo vyepesi vya ndani. Anavaa nguo za jikoni. Nani amesababisha? Sasa kama mwanamke anapata kula, anapata sehemu ya kuishi, anapata mavazi, anatoka kwenda kufanya kazi, anazarura huko nje, anatafuta nini huyu mwanamke? Atoke na kiherehere chake. Lakini wewe mwanaume unampa nini? Huduma zake, haki zake unamtendea. Lakini haki zingine unatakiwa taalimuha dinaha, ni kumfundisha dini yake. Hizi ni haki za kiadabu ambazo hazishikiki, na kumwadabisha. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na moto na watu wenu na moto. Kwa hiyo katika kuwaokoa watu na moto ni kuwaelimisha, ni kuwafundisha waijue dini yao, wamjue Mola wao, wasimshirikishe Allah. Nafikiri hayo mada imezungumzwa. Lakini katika haki ya mwanamke, wa min haqqiha alaihi, yani hii haki ya kufundishwa mwanaume ndio anatakiwa umpe mwanamke asome madrasa, ajifunze angalau yale masomo ya msingi. Na katika haki yake mwanaume, anyaghara alaiha, awe na wivu naye, wayasunaha, na kumkinga. Yaani usimwache mke wako anatembea uchi, anajiachia maungo, zile vile vitu vya kuvaa vya kuachiwa kwa ndani vinaachiwa kwa nje. Mwanamke amevaa mavazi yenye kubana, yanachora ramani ya mwili wake. Mtu anaweza akaisoma ramani kama vile anasoma ramani ya chumba chako kwamba hapa ni sebuleni, hapa ni jikoni, hapa ni mafiga, hapa ni kadha, akajua kila kitu. Haipaswi kwa mwanamke wa Kiislamu. Jambo lingine, Katika idkhalu sururi ala zawjatihi, yani mwanaume anatakiwa amtendee haki mke wake kumuingizia furaha. Unahakikisha unamfurahisha mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashindana hata na Aisha kipindi fulani, anafanya mazoezi, wanakimbizana. Mara ya kwanza Aisha akatoka mshindi, wakaja kurudia tena mara nyingine, Mtume akatoka mshindi, akamwambia hadhihi bitilka, hii nimelipa deni Aisha, ulinishindaga siku ile. Inaleta furaha. Na kuna watu wanaingia kitandani na wake zao, mtu anaingia na cheo chake. Unaweza kumwambia unajua mimi ni mwenyekiti, unajua mimi ni imamu, unajua mimi na nyota ngapi? Sasa wewe nyota na kichumbani zinataka nini kule ndani? Wewe mwenyekiti wako kule ndani unataka nini? Huku ni mambo ya kitoto, mambo ya kitoto ndio naingia nayo, kuna natakiwa tufanye michezo huku. Sasa wewe unaleta unaanza kuniambia mimi ni shekhe. Sasa unatakaje? Unasema wewe ni imamu, unataka upande na kanzu. Kwa hiyo kuingiza furaha kwa mke, waashiruhunna bil ma'rufi, na amiliani nao kwa wema. Kuamiliana na wanawake kwa nini? Kwa wema. Hata ukaja na kazawadi ni kuingiza furaha, hata kama ni kaua, hata kama ni kapete, hata kama ni kacheni. Mwanamke havai hereni, havai bangili, hata wanja hanunuliwi, sijui na nini hapewi, mpaka itokee harusi ya mtu mwingine ni mwanamke anajipamba, anapaka hina, anasugua makenya. Siku zote makenya tu mwanaume anakwaruzwa. Hata neti yenyewe inaheshimu ile miguu, kwamba akipeleka hivi mwenyewe neti inasema, ah, jamani unaleta huku. Mwanamke mweusi alafu unamvalisha na vinguo vyeusi vyote, hujui kama kuna mtu. Kwa hiyo kuingiza furaha kwa mwanamke, kumfanya afurahi, sio mfanye kila siku, yani unamhuzunisha, unamfanya anafikiria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaka, tabasamu lako kwa ndugu yako Muislamu ni nini? Ni sadaka. Kwa mke na kuwaje? Yaani kama kwa mwanaume tu kawaida, mwenzako kawaida ni sadaka. Maanake kama ni kwa mke wako inakuwa inapendeza zaidi. Twende upande wa pili. Hapa nataja tu haraka haraka kwa sababu sijapewa dakika ni ngapi, lakini mimi najikadiria tu hapa. Huququ zauji ala zaujatihi. Nataja pia za mwanani? Za mwanaume ambazo anatakiwa kuzipata kwa nani? Kwa mke wake. Hizi tumezielewa. Mwanamke anatakiwa afanyiwe nini? Chakula anatakiwa apewe na nani?
Na mwanaume.
Makazi apewe na nani?
Na mwanaume.
Na mavazi ni mwanaume.
Mwanaume.
Kufundishwa dini yake, kuwa na wivu naye, na vile vile kuingiza furaha kwake. Haya mambo hizi ni haki zake mwanamke anatakiwa kuzidai. Asipozipata kwa mume wake anatakiwa azidai. Na hizi haki zisipotendeka ndio chanzo cha migogoro. Ndio chanzo cha nini? Cha migogoro ya ndoa. Kuna migogoro ya watu wake wawili watatu na kuendelea, lakini kabla sijaenda kuzungumza huko, lakini chanzo cha migogoro ya ndoa mume na mke wawili tu, hapo wakinyimana haya ndio kunapotokea nini? Migogoro. Moja katika haki za mwanaume anatakiwa kufanyiwa na mke wake, ujubu ta'ati almar'a zawjaha fil ma'ruf, ni wajibu mwanamke kumtii mume wake katika mambo mema. Yaani mwanamke anatakiwa amtii mume wake, ni lazima, sio ombi, sio ushauri, sio pendekezo. Allah anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wanaosimamiwa na wanaume, salihatu ni wanawake wema, qanitatu watiifu, Wenye kuwatii waume zao, wanawake wanaotarajia pepo, ambao mna safari moja ya kuelekea peponi. Lazima mwanamke huyu amtii mume wake, kwa sababu anajua mume ndiyo pepo yake na mume ndiyo moto wake. Kwa hiyo lau mwanamke angejihesabu kwamba mimi ninatakiwa nimtendee mume wangu haki zake ili niweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mwanamke hata kama baba yake anaumwa hatakiwi kwenda ila kwa idhini ya nani? Ya mume. Haki ya mume iko juu zaidi. Haki ya pili, min haqi zawji ala zawjatihi an taquma ala khidmatihi. Haki ya mume kwa mke wake ni mwanamke kumhudumia mume wake, kusimamia huduma za mume, kutoa huduma nzuri kwa mume. Moja wapo ni kusafisha nyumba, kuiweka nyumba katika mazingira mazuri, kudeki, kuosha vyombo, kupangilia kama ni kabati ya vyombo, ya nguo, nguo zikae sawa, sio nakuta mke anachanganya nguo za mume na watoto, mtoto anatoka na boxer ya baba kubwa, anatoka nayo nje. Mwanamke hawezi kupendezesha kitanda. Tangu umeweka siku ya harusi ndio hivyo hivyo kimeliwa na mchwa. Kitanda akigeuza hata upande mwingine ni hivyo hivyo tu kimekaaga. Hata mwanaume akija ni giza usiku anaingia tu anajua mahala alipo. Hata akafumba macho. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa muhudumie mume wake. Kuna watu wanasema mwanamke anakuja kwa kazi moja tu, hizi zingine anamwachia nani? Maanake mwanaume aende nje akafanye kazi kule, alafu aje apike nyumbani, aandae watoto, wabadilishe nguo, afanye nini, aogeshe watoto. Kwa hiyo aje afanye mume, alafu na huko anatakiwa achaparike huko nje? La, mwanamke anatakiwa muhudumie mume wake. Kingine, min haqi zawji ala zawjatihi alla tasuma tatawwuan illa biidhni. Haki ya mume juu ya mke wake ni kuto kufunga, asifunge funga ya sunna na mume wake yuko hadhir. Mtume anasema la yahilu lilmar'a, si halali kwa mwanamke antasuma wa zawjuha shahidun, si halali mwanamke kufunga funga ya sunna na mume wake yuko hadhir, yuko mjini au yuko kwenye mji, yuko kijijini, hapo hajasafiri, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Na hapo wanaume wengi huwa wananyimwa haki zao mchana. Sisi tunaelewana? Hapa inasema asifunge. Kufunga unafunga usiku ni mchana. Maana yake asifunge kwa ajili gani? Ni raha tu. Ni pale mume anapomhitaji asije akasema nimefunga. Akimhitaji muda gani? Si mchana. Akirudi kula chakula anaweza kala na kingine, si ndio? Lakini unaambua mchana hakuna watoto wapo, sijui majirani, sijui kuna kitu gani. Unawekewa watu ambao hawakuhusu. Yaani unaambua asifunge, nafunga ni wakati wa mchana, sio usiku. Maanake kitu kinachoharibu funga si tendo la ndoa au ni ugali? Mtu akikupa ugali amefunga, kuna shida? Sasa hii ni dalili pia kuonyesha kwamba mchana inafaa, usiku inafaa. Hakuna muda maalum. Tena Mtume anasema mwanaume akitoka akiona mwanamke anamvutia huko nje, arudi nyumbani kwake fasta, kwa sababu alichoona huko mke wake anacho akapata. Sasa unakuja nyumbani unaanza kupangiwa watu. Wewe umeshakuwa mkubwa. Kwani mlioana watoto? Wengine wazee wanajengewa idemu. Sogola idemu la jamu manye gora na nduni. Sasa watoto wametoka, wasijui wametoka wapi. Haya. Kwa hiyo huduma hii inatakiwa kutolewa wakati wowote, masaa 24. Kwa hiyo katika haki ya mume ni hiyo. Alla ta'dhana li ahadin fi baitihi illa biidhni, na asimruhusu mtu yoyote kuja nyumbani ila kwa idhini ya mume wake, hata kama akawa mama yake mzazi. Kuna wamama wengine ni wachawi, anakuja nyumbani pale kwa mtoto wake anafanya uchawi. Wewe mwanaume una haki ya kumwambia huyu mama yako pia ni mama, lakini sio mama sahihi.
Sitaki kumuona. Na mwanamke anatakiwa atii kwamba huyu ametajwa rasmi, hatakiwi kufika, kwa sababu hiyo ni haki ya nani? Ni ya mume. Mwanamke anatakiwa mtendee mume wake amtii. Kwa hiyo hata kama akawa ni ndugu wa vipi, kama ana madhara na ikaonekana ana madhara, anaweza kusababisha ndoa kuvunjika, anatakiwa apigwe marufuku. Kama ni huduma mpelekee huko, mtumie huko, hata kwenye njia ya M-Pesa mtumie pesa, atumie, ni mzazi ni nani. Lakini kama inaonekana kuja hapa nyumbani hata madhara, anafaa kuzuiliwa. Jambo lingine, alla takhruja min baitihi illa biidhni, asitoke mwanamke kwenye nyumba yake ila kwa idhini ya nani? Ya mume wake. Wanawake wengi wanatoka bila ruhusa. Min haqi alaiha an tahfadha malahu, na haki ya mume anatakiwa kutendewa na mke wake ni kumuhifadhia mali yake. Lakini wanawake wengine wanaolewa wanakuwa ma TRA, wanakuja kukusanya mapato, siku mmegombana mnaachana, yeye ameshajenga nyumba yake kule. Wewe ulioa mwanamke, ulioa TRA. Amekuja kukusanya mapato, akimaliza anafanyaje? Anaondoka. Lakini katika haki za mwanamke, za mwanaume anayotakiwa kufanyiwa na mke wake, wa min haqqihi alaiha an tashkura lahu, miongoni mwa haki za mume kufanyiwa na mke wake ni mke kumshukuru mume wake. Mwanamke anatakiwa awe na shukurani, kumwombea mume wake dua njema. Hata anapotoka kutafuta riziki amwombee dua njema. Wanawake wema walikuwa wanawahusia waume wao wanapotoka. Mmoja ananukuliwa anakuwa anamwambia mume wake anapotoka, iyaka wa kasba la haram, jiepushe na chumo la haramu. Fa inna nasbiru ala aljui wala nasbiru ala nar, sisi tuna uwezo wa kusubiri njaa lakini hatuna uwezo wa kusubiri moto wa jahannam. Manake mume asiwe tapeli, mume asiwe laghai, asiende kutafuta riziki ya haramu akaja akawalisha haramu, ikawa ni sababu ya kwenda kuingia motoni kwa sababu ya kula chakula cha haramu. Iyaka wa kasba la haramu, usichume chumo la haramu. Mwanamke mwema anatakiwa ayafanye hayo. Lakini kingine kabisa naweza nikasema ni cha mwisho katika haya niliorodhesha mimi, anasema min haqqihi alaiha an tahfadha hawasahu wa shu'urahu wa tataharra ma yurdiyahu fataatihi wa ma yuudhihi fatajtanibahu. Anasema miongoni mwa haki mwanamke kuhifadhi hisia, milango ya fahamu ya mume wake. Yaani ahifadhi macho ya mume wake, ahifadhi pua ya mume wake, ahifadhi masikio ya mume wake. Manake nini? Kwamba mwanaume asione kitu kibaya kwa mwanamke. Yaani amekaa rafurafu, ana pua yake isije kanusa harufu ya vitunguu, harufu ya nyanya, harufu ya moshi. Au mwanamke anachunga hivyo vitu, ni katika haki za mwanaume. Ndio hivyo leo tunasema wanawake wanaoga vizuri wanapoenda kwenye harusi ya mtu mwingine. Anajiweka wanja kwa harusi ya, anapaka piko kwa harusi ya, akirudi hereni inatolewa, bangili inatolewa, wanja inatolewa, sijui kitu gani inatolewa. Mwanaume anakutana na mke wake akiwa kavukavu. Yaani kana kwamba wewe ni haramu kushuhudia hivyo vitu, au wewe ni haramu kufaidi na hivyo vitu. Katika madhehebu ya Hanafia wanasema mwanamke anaadabishwa, anapigwa kwa mambo manne. Akiacha idha tarakat zina, akiacha mapambo na mume anataka mapambo, mwanamke huyo anafaa kuadabishwa. Vile vile anapoacha kuitika wito, anapoitwa kwenye kitanda akakataa na yuko tahara, hana udhuru, anafaa kuadabishwa. Vile vile anapoacha swala anatakiwa kuadabishwa. Swala ni katika vitu ambavyo ni wajibu, aliyowajibisha nani? Na vile vile anapotoka nyumbani bila ruhusa anatakiwa apigwe, lakini kipigo kitakatifu, manake hakijeruhi wala kiachi athari. So kuna mtu mmoja katika watu wema alishtakiwa na mke wake, kwa mke anasema mume wangu ananipiga sana. Yeye akaitwa akaulizwa, akasema nampiga na mswaki. Kadhi akamwambia hebu kalete hicho kinachotumika kumpigia. Kikaletwa kikakutwa ni mita 1, ni kitu refu hivi. Alafu yeye alikuwa anasema nampiga na nini? Na mswaki. Tena alafu ni nene. Kwa hiyo huu ni mswaki huu. Kwa hiyo mwanamke anapiga na kamswaki au na kinguo kwa ajili ya kuonyesha kwamba umekasirishwa naye. Mwanamke mwenye adabu, mwenye heshima ataona mume wangu mpaka amefanya hivi, manake amekasirika, atatafuta usuluhisho mapema. Sasa baada ya kutaja hizi haki za wanandoa, na hapa nimezitaja kwa maana ya kwamba zisipotekelezwa, mwanamke asipofanya haya anasababisha mgogoro wa kindoa. Mwanaume asipomfanyia mwenzake haya anasababisha mgogoro wa nini? Wa kindoa. Kwa hiyo kabla ya kufikiria kwamba tunapata migogoro, kwanza tuwe waadilifu wa kutenda haki za kuwatendea wengine. Kila mmoja atende haki kwa mwenzake, usiwe dhalimu wa kumdhulumu mwenzake haki yake. Hapa ndoa zetu zitakaa wapi? Zitakaa salama. Katika maslahi ya kindoa, tunajua maslahi ya ndoa, maslahi ya ndoa yako mengi, lakini katika maslahi makubwa ya kindoa ni pamoja na nini? Kupata watoto. Maslahi ya ndoa ni kupata nini? Watoto. Pamoja na mengine ambayo tunayapata kwa ajili ya raha za nafsi zetu na matamanio ya nafsi zetu na kadha, na kuinamisha macho na kulinda kadha, lakini maslahi ambayo ni makubwa ni watoto. Vile vingine vimewekwa tu ili uweze kutafuta watoto. Wewe nafikiri ingewekwa uchungu pale kuna mtu angesogelea? Yaani ukienda kugusa unawashwa, utathubutu. Lakini Mwenyezi Mungu ametanguliza hivyo, ameweka hivyo ili watoto wapatikane. Ndio maana sisi ni tofauti na wanyama. Kwa hiyo Sheikh anasema, Ibn Kathiri anasema hivi, anasema fa inna ar-rajula yumsiku al-mar'a, mwanaume anaweza akabaki na mke wake, imma limahabbatihi laha, ima kwa mahaba yake mwanaume kumpenda huyo mwanamke. Hili linaweza likabakisha ndoa ikaendelea kubaki na ukaendelea kumshikilia huyo mwanamke. Au lirahmatin biha bi an yakuna laha minhu walad, au kwa kumhurumia huyo mwanamke, kwa kuwa mwanamke huyo anayo kutokana na huyo mwanaume wamezaa, wana watoto. Kwa hiyo kwa huruma ndoa inaweza ikabaki. Inawezekana mahaba yakawa hayapo, lakini huruma inaweza ikafanya ndoa ikaendelea kuwepo. Maanake tunachunga maslahi hapo. Tunachunga nini? Maslahi. Leo tunaona ndoa nyingi watoto wanaachwa, wanatelekezwa, baba na mama na mbua wameachana, alafu mwisho wa siku tunawasababishia watoto nao wanakuwa na upande, wanamchukia baba kwa sababu amemtema mama yao, au wengine wakabaki na baba, baba akawa anawatengeneza wamchukie nani? Wamchukie mama yao, ambapo inasababisha mtoto akose radhi ya mmoja katika wazazi, na kukosa radhi za wazazi ni kwenda motoni. Lakini pia kuna biashara gani unaoifanya ikaweza kutoa mtoto? Yaani unaweza kauza vitunguu lau katika hiyo vitunguu akapatikana mtoto. Unaweza kauza ng'ombe lau ukapata mtoto. Mtoto anapatikana kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa ina maslahi ya kupatikana watu ambao huyo mtu atakuwa nani? Tunaweza tukapata hafidh, tunaweza kupata shekhe, Unaweza kupata mtu ambaye anamtaja Allah, kalima ya la ilaha illa Allah, Uislamu ukapata nusura kupitia yeye. Je, kuna kitu chenye maslahi kuliko hichi? Je, wewe kwa sababu hujampenda sana, kwani lazima mtu anakupa huduma lazima umpende sana? Wewe si unaenda unakula kwa mama ntilie, unampenda sana ndio anakupa huduma? Si unapewa chakula unakula kizuri tu unashiba na unaondoka. Na unafurahi unalipa hela, si ndio? Lakini unampenda? Mbona mnagoma? Mnampenda? Umeenda pale umekula kwa soko kwa sababu unampenda au ulikuwa na njaa ukapata huduma yako?
Nilikuwa na njaa.
Na hiyo ndio hivyo hivyo. Unaweza ukapewa huduma hata kama hakuna kitu kingine. Vikipatikana vyote ni vizuri zaidi. Yaani ikipatikana mahaba na rahama ya kuhurumiana, vikapatikana vyote ni vizuri zaidi. Visipopatikana vyote, ikapatikana kimoja, kinaweza ikabeba ndoa. Mbona watu wanavunjika miguu wanabakiwa na mmoja na anaishi? Mbona watu wanaharibikiwa na figo, anaongezewa moja anaishi na figo nyingine haifanyi kazi na maisha yakaendelea? Nani alisema lazima yawe hayo mawili, mahaba na rahama, mpaka yawe yote mawili ndio ndoa isimame? Inaweza moja ikawepo ndoa ikasimama. Ukiwa na miguu miwili alhamdulillah. Ukakosa mmoja huwezi kusema bora nife basi kwa sababu sina mguu mmoja. Kuna mtu anaweza akasema hivi kwa kuwa umekosa mguu mmoja. Kuna kisa ambacho ninakisimulia haraka haraka. Kisa hichi kilitokea katika zama za Umar ibn Khattab. Zama za nani? Za Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kuna mtu mmoja anaitwa Abu Gharaza. Anaitwa nani? Abu Gharaza. Yeye katika zama hizo alikuwa anaishi na inasemekana alikuwa ni mutahaman, anatuhumiwa ya kwamba yeye anakithirisha sana kuwaacha wanawake bisababi wa biduni sababi, kwa sababu na bila nini? Bila sababu. Kwa sababu na bila nini? Bila sababu. Sasa siku moja akamchukua mtu mmoja anaitwa Ibn Arqam, akamwambia hebu twende nyumbani kwangu. Sawa sawa. Walipofika wakaanza mjadala yeye na mke wake. Anataka huyu bwana afanyaje? Asikie, kwa sababu yeye anatuhumiwa anaacha sana wanawake. Sasa anataka na mtu mwingine naye asikie, ili nikija kumwacha sije nikaambiwa mimi naachaga tu bila sababu. Sawa sawa. Kwa hiyo akaenda, walivyokuwa naye pale, akaingia kwa mke wake akaanza kumwambia unshiduka billahi, unshiduki billahi hal tubughidini, hivi wewe mke wangu nakutaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, je, wewe unanichukia mimi? Wewe unanichukia mimi? Qalat la tunshiduni, akamwambia usinilazimishe, usinitake hivyo. Qala Abu Gharaza fa inni unshiduki llaha hal tubughidini, je, unanichukia mimi? Mimi nataka uniambie tu wewe mwanamke, kama unanichukia uniambie, kama unanipenda pia uniambie basi. Qalat naam, mwanamke naye akaamua kumwambia ndio, nakuchukia. Si ulikuwa unataka? Ndio, nafanyaje? Nakuchukia, sikupendi. Yule bwana Abu Gharaza akamwambia Ibn al-Arqam, sasa twende zetu. Kwanza umesikia alichosema huyu mwanamke? Umesikia alichosema huyu mwanamke? Akamwambia ndio, nimesikia. Basi twende kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Wakafika kule kwa Umar ibn Khattab, faqala Abu Gharaza lahu, Abu Gharaza akamwambia innakum latuhaddithuna, hakika ninyi mnasema, mnaongea, anni adhlimu nisaa wa akhla'uhunna, kwamba mimi nawadhulumu wanawake na nawaacha. Fasala ibn al-Arqam fasalahu Umar, fasal ibn Arqam fasalahu Umar. Huyu bwana akamwambia muulize Ibn Arqam.
Omar akamuuliza Ibn Arqam kuhusu yaliyotokea. Kwa hiyo akamjibu, fa akhbarahu billadhi sami'ahu min zawja. Huyu bwana Ibn Arqam akamweleza alichokisikia kwa mwanamke, mke wa nani? Wa Abu Gharaza. Fa arsala Umar ila mra'atin Abi Gharaza. Umar akatuma mtu kwa huyo mwanamke. Yule mwanamke fajaat hiya wa ammatuha, akaja huyo mwanamke na shangazi yake. Faqal, Umar akamwambia, anti allati tuhadithina li zawjiki annaki tubughidinahu, wewe ndio ambaye unazungumzia kuhusu na mume wako, unasema wewe unamchukia mume wako. Faqalat inni awwalu man taba wa raji'u amri Allahi ta'ala, hakika mimi ni wa kwanza wa kutubia na kurejea kwenye jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye mwanaume ndiyo aliyenilazimisha mimi niseme hivyo. Je, niseme uongo? An akdhiba? Je, niseme uongo nimwambie sikuchukii na wakati nakuchukia? Mimi nikaamua kusema hivyo hivyo. Umar ibn Khattab akamwambia sasa, fa in kanat ihdakunna la tuhibbu ahadana, ikiwa mmoja wenu ninyi hampendi mmoja wetu sisi, ikiwa mmoja wenu ninyi wanawake hampendi mmoja wetu sisi, fala tuhadithuhu bidhalika, asimweleze hilo, iwe ni siri yake. Sisi tunaelewana masha? Asimweleze nani? Mume wake kwamba mimi nafanyaje? Mimi nakuchukia, hata kama yeye afanyaje?
Anamchukia.
Anamchukia, lakini asimbainishie kwenye mdomo akamtamkia. Hiyo ibakie ni siri ya wapi?
Moyoni.
Ya moyoni mwake. Umar ibn Khattab akasema maneno, akasema fa inna aqalla albuyut, akasema hakika nyumba chache, nyumba chache sana, alladhi yubna ala alhubbi, nyumba chache ambazo zinajengwa kwa mahaba ni nyumba chache. Hajasema nyingi. Yaani nyumba ambazo ni nyingi, ni chache ndio zinazojengwa kwa nini? Kwa mahaba. Zingine zimejengwa tu kwa watu bila kuwa na mahaba yale ya kindakindaki. Humpendi mwenzako lakini umwambii. Hakuna kitu anakufanyia lakini unamezea. Madam kuna huduma anakupa, kuna mambo mengine yanafanyika, kuna mambo yanaendelea, maisha yanaenda. Kidogo mtoto katoka, kapita pita mwingine, kaja mwingine, mara mwingine, mara mwingine, watoto 6, 7 mpaka 8, lakini wenyewe ukiwauliza hata ule upendo hawana kabisa, lakini wanahurumiana, wanafanyiana huduma za kawaida, chakula unampa, makazi unampa, nini unampa, na yeye anakupa haki zake. Kuna shida?
Kuna shida si maisha yanaenda.
Anasema hivi Umar ibn Khattab akasema, walakinna an-nasa yataasharuna bil islami wal ahsabi, sema lakini watu katika hizo nyumba wanaamiliana kwa sababu ya Uislamu, kwa sababu ya Uislamu na tabia zao zilizokuwa njema. Na Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, wazuri zaidi wa imani katika waumini ni wale wenye tabia nzuri. Wa khiyarukum khiyarukum ahlihi, na wabora wenu ninyi ni wale ambao ni wabora kwa wake zao, wanawatendea haki zao. Hata kama wewe moyo wako umeshindwa kumpenda, yale mapenzi hasa sio yale ya kizungu ambayo yanaonyeshwa kwenye filamu, watu wanapendana sana, watu wanashikana sana, wanapigana mabusu hadharani, ndio wanaonyesha kwamba wana mapenzi sana. Nasimuliwa jamaa moja huko porini wanatembea, waliona kwamba simba na waliona kwanza haya manyani haya manyani haya yameshikana yanapendana, lakini akajaribu kurusha jiwe, sijui chupa ya nini, wakakimbiana, kila mmoja akakimbia kivyake.
Lakini wakaenda wakakuta simba, kila mmoja yuko kule, mwingine kule, wakafikiri hawapendani. Walivyorusha kitu, yule dume ndio alikimbia kufukuza aliyerusha. Wakajua kumbe hawa ndio wenye mapenzi, hata kama hawajashikana, hawajapigana busu hadharani, lakini ndio wenye kupendana, yani wanajuana. Lakini wale ambao wanaonyesha kiriaria wale ni kama inzi, ukiwarusha kurusha jiwe kwenye kinyesi wanakimbia, wala hawaulizani, kwa sababu hawajatoa mchango wao chochote pale, hawana chao walichoweka. Lakini uthubutu kwenye mzinga wa nyuki utapigwa, kwa sababu kuna vitu wamewekeza. Kwa hiyo anasema kwamba nyumba nyingi hazijajengwa kwa mapenzi hivyo mnavyofikiri. Wakati mwingine watu wanaangalia maslahi ya Uislamu, familia, watoto. Tukifanya hivi kwa ajili ya hii, tukalumbana sisi, hivi watoto ndio wasambaratike kwa ajili yetu sisi. Watoto wao wanaishi huku, mwingine kule, mwingine kadha, hawana malezi sahihi, hawana usimamizi sahihi. Uislamu wetu huo haututoshi sisi kuendelea kuishi pamoja. Wewe huwezi kuishi na mtoto yatima. Je, kama unaweza kuishi naye, unampa, anakupa nini? Kwa nini unaishi naye kwa wema? Ndio maana huyu ni mwanamke. Siku moja alienda mtu na yurwa kwamba kwa Omar ibn Khattab alienda mtu mke wake anamfokea na mdomo mrefu na hivi. Akaenda kwa Omar kushtakia, akakuta mke wa Omar naye ana rapu. Kwa Omar ibn Khattab, Omar amefanyaje? Amenyamaza, anasikiliza. Akamwambia yule bwana, akageuza ghafla. Omar akamuona anaenda, akamuita, akamwambia hebu njoo bwana, kuna shida gani? Mbona umegeuza ghafla? Akasema Omar, nimekuja na shida na mke wangu, lakini nilipokuja kwako nikaona na wakwako naye yuko kama wangu ana rapu. Omar akamwambia, ndugu yangu, hawa tunawavumilia, wakati mwingine unatakiwa muache mwanamke naye aseme nyongo yake, sio unamzuia kusema. Kuna jamaa mmoja alioa mke wake ana kidomodomo, kila anaposema anampiga mdomo, anasema anampiga mdomo. Aliposhtakiwa ambapo kwa nini ulikuwa unampiga? Sema napiga huu mdomo kwa sababu unaongea sana. Kwa hiyo mimi kwa Umar anasema mimi nikamwacha tu azungumze nijue anacholalamikia ni nini, awe huru. Lakini namvumilia kwa sababu ananinyonyeshea watoto wangu, ananifulia nguo zangu, ananipikia chakula, lakini pia ananipa huduma ile ambayo ananizuilia na haramu. Pamoja na naona anatoa anaongea hivi, lakini ananipa huduma hizo. Yule bwana akamwambia, mbona hata kwangu naye anafanya hivyo hivyo. Akamwambia, sasa shida ni nini ndugu yangu? Tuvumilie tu, maisha yenyewe ni madogo haya. Tuwavumilie, tuishi nao. Wewe utampata wapi mwanamke aliyekamilika? Ukitaka kustarehe naye lazima ukubali mapungufu yake. Na kama angekuwa amekamilika kabisa, asingekubali kuacha nyumba yao akaja kwako. Sawa? Angekataa, anasema mimi sitoki kwetu. Lakini kwa sababu ana mapungufu na hayo yanamfanya pia akubali kuishi na wewe. Kwa hiyo watu wanaishi kwa kuheshimiana, kwa kuchunga zile haki za upande huu na upande huu. Tukizichunga hizi haki zetu, tukatendeana haki zetu, maisha yanawezekana kwenda. Sijui tunaelewana mashehe? Maisha yanawezekana kufanyaje? Kwenda. Sasa kwa wanawake ambao wameolewa kwenye mathna na thulathi, kuna migogoro yake ambayo mimi nahitaji tu kidogo tu, kwa sababu nabakiwa na dakika kama 4 hapa baada ya kuletewa hii karatasi inanionyesha nimebakiwa na dakika 10, kwa hiyo hapa nina 4. Sawa sawa eh? Katika migogoro ya kindoa, mwanamke mara nyingi, mwanaume anapooa mathna, kwa sababu wanaume wengi wanaenda kukimbilia kuoa mathna, wachache sana wanaoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya matamanio kweli, lakini wengi wanaoa kwa sababu ya vishawishi ambavyo sio sahihi. Yaani mwingine anaoa kwa sababu baba yangu alikuwa na mathna, sawa, lazima na mimi nioe.
Mwingine anaoa kwa sababu amepata eneo la kwenda kulima, kupeleka ng'ombe. Kwa hiyo anaoa mwanamke kwa ajili ya kumpeleka porini. Sio, unanielewa vizuri? Mwingine ameoa kwa sababu jamaa wenzake wanamsodoa kwa maneno. Wewe huwezi bwana, ukioa mimi nitakunya nje, utajisaidia pale barabarani. Kwa hiyo jamaa akasema ngoja nioe ili jamaa anye nje. Anaoa jamaa hanyi. Sasa huyu nafikiri ameoa kwa ajili ya Allah huyu? Kumkomoa mwenzake lao atakuwa amejikomoa mwenyewe kwa sababu jamaa hawezi kuvua nguo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma wa sulhu khairun. Ikiwa mwanamke ameona mume wake ameoa mwanamke labda mdogo mdogo kabinti, alafu anaona kwamba kama ana dalili za kumtaka kumtema yeye, ana dalili za kumsusa, ana dalili za kumfanyia ujeuri, haendi sana kwake, hataki kumwangalia angalia sana, anataka kuwa upande huu mwingine. Mwanaume wa namna hiyo, ikiwa mwanamke amegundua na mwanamke huyo akawa ni mjanja, ni mwerevu, Mwenyezi Mungu anasema hakuna ubaya, wakakaa chini wakasuluhishana. Kama anaona mwanamke yule mdogo anahitaji siku nyingi labda zaidi, basi anaweza akagawa siku zake, kumwongezea, akamwambia basi wewe chukua na hizi, mimi nipe tu hata moja kwa wiki, kwa mfano yani, ili sasa mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu nafsi zimehudhurishwa uchoyo. Sawa? Kwani yeye ni nani? Ana nini? Ana kitu gani? Mimi sitoi, mimi simpi. Na mwanaume naye akakomaa akasema kama analeta jeuri basi nampa talaka. Sasa ukipewa talaka maana yake unaenda wapi? Umeacha watoto, umeacha nyumba uliyokuwa unapewa chakula, lakini hata hilo tendo la ndoa hutolipata. Ulikuwa umepewa labda utakuwa unapata kwa wiki mara moja. Sasa ukitoka nje ya ndoa utapata mara ngapi? Haujui, sawa? Maana inaweza ikapita miaka hujui utapataga lini, mwanaume lini atakuja, si ndio manake? Lakini pia watoto wako unaweza kaambua hakuna kuja kuja hapa, utakuwa unakuja kwa muda ninaotaka mimi. Na wewe huna huo moyo wa kutengana na watoto. Utafanyaje? Unaenda kuishi mwenyewe, unateseka, unaumia moyoni. Kwa nini hukuangalia maslahi haya? Alafu wewe labda ni mama mtu mzima umeshakuwa, hata hiyo huduma yenyewe huhitaji sana. Ni vile tu kwa kuwa, kwa nini yeye? Kwa nini nimpe siku yangu? Sauda bintu Zam'a alipoona mtume anataka kumtema, yeye alikuwa na siku hii moja, akamwambia mtume, mimi naitoa ile siku yangu moja nampa Aisha. Na alijua mtume anampenda sana nani? Aisha. Na akaendelea kubaki katika ndoa, hana siku hata hii. Je, huyu aliyebaki na siku moja kwa wiki ana hasara? Tunafanya, nilianza mwanzo maslahi. Lazima tuangalie nini? Maslahi. Tusifanye maamuzi ya kichukichuki kwamba mimi sikubali. Angalia kwanza maslahi, hasara utakazozipata ni ngapi, na hii je unahitaji? Ni wangapi sasa hivi wanalala na mwezi unapita hamna kitu, mkono haupelekwi. Lakini akakuwa ameongeza mke mwingine, unataka sawa kwa sawa. Na mwanaume mwenyewe, kumbe mwanaume sio wa kihivyo wa kufanya uadilifu. Wanaume wengi sasa hivi ni wanaume Yanga, wanaume Simba, anaenda kukesha kwenye kibanda umiza, anaumizwa kule, anakuja saa 9 usiku. Huyu ni mwanaume sasa unamtegemea akutendea haki? Ama kama kweli bado wewe uko vizuri, uko fiti, kwa sababu wanawake nao ni mashine nyingine tofauti. Kuna bwana mmoja alioa mwanamke mmoja akamuonea sana, akafikiri wanawake wote ni hivyo. Ni jamaa lina nguvu vizuri. Akaja akampa talaka yule mwanamke, akaoa mwanamke mwingine. Bwana jamaa alianza kumeza punje za mahindi ili asiambiwe mechi uwanjani. Yaani anakuja na punje za mahindi, ambaye mke wangu naomba maji nimeze dawa. Dawa ili asiambiwe njoo. Lakini sio dawa, anameza punje za nini? Za mahindi. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallah khair.
Iyyakum.
Jazakallahu khairan. Allah akulipe kila la kheri.
Jamani, haya yaliyotoka kusemwa hivi punde tujitahidi kuyafanyia ili tupunguze migogoro ya ndoa. Sasa hivi tunaingia kwenye kipindi cha maswali.